Kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika shughuli hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 15 wa Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara hapa Zanzibar. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako mwenyekiti, kwa niaba ya bodi yako ya wakurugenzi ya Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu. Na hapa niseme kwamba nakushukuruni sana kwamba mkutano huu ulikuwa ufanyike siku ya Jumamosi, lakini kutokana na dharura niliyoipata mmeridhia kuupeleka mbele hadi leo ili niweze kuhudhuria. Nasema asanteni sana. Kwa hakika naithamini sana heshima hii ya kuwa pamoja nanyi katika mkutano wenu wa mwaka unaowakutanisha wanachama wote wa jumuiya kwa madhumuni ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wa jumuiya hii, sio tu kwa maendeleo ya sekta binafsi Zanzibar, lakini pia kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Napenda nikupongezeni kwa utaratibu mzuri mliojiwekea kikatiba wa kukutana wanachama wote na viongozi wa jumuiya ili kujadili kwa pamoja mafanikio na changamoto mlizokabiliana nazo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita ili kuweka mikakati ya kuzitafutia ufumbuzi kwa kuzibadilisha kuwa fursa kama alivyosema mwenyekiti wenu. Kwa hakika hii ni nafasi pia ya kujitathmini na kuangalia ni maeneo gani yamekuwa ni kikwazo na kwa namna gani mtajikwamua katika vikwazo hivyo kwa kushirikiana na serikali, wadau wa biashara na wadau wa maendeleo kwa ujumla, wa ndani na nje ya nchi. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nafasi ya Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara katika maendeleo ya nchi yetu kiuchumi ni kubwa sana. Napenda mtambue kuwa serikali inategemea sana uimara wa taasisi hii ili kuweza kuwaunganisha wafanyabiashara na kufungua milango ya biashara za ndani na nje pamoja na kuongeza wigo wa pato la taifa. Aidha, jumuiya za wafanyabiashara katika kila nchi ikiwemo Zanzibar zina jukumu la kuhakikisha zinashirikiana na serikali katika kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi pamoja na kukuza biashara za ndani. Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, nimeona mchango wa jumuiya hii katika maeneo mengi. Na kupongezeni sana. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali yenu ipo tayari kutoa kila aina ya msaada na ushirikiano unaohitajika katika kuijenga taasisi hii ili iweze kwenda sambamba na kasi ya serikali katika kutekeleza majukumu yake kitaasisi. Imani ya serikali ni kuwa jumuiya hii ya kitaifa ya wafanyabiashara hapa nchini ni kioo cha sekta binafsi ya Zanzibar. Aidha, wanachama wa taasisi hii ni mabalozi wazuri wa kuwakaribisha na kuwapa matumaini mema wawekezaji kutoka nje ya nchi. Katika mwelekeo huo, ni lazima serikali na sekta binafsi zifanye kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kuzungumzia hili la kufanya kazi kwa pamoja, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mkutano huu isemayo kujenga mustakabali endelevu kwa pamoja, matumizi ya kidijitali kama ufunguo wa maendeleo ya uchumi wa bluu. Bila shaka, kauli mbiu hii mliichagua kwa umakini sana, kwani inaakisi moja kwa moja dhamira ya serikali yenu. Kwanza ni kufanya kazi kwa pamoja baina ya serikali na sekta binafsi katika kujenga uchumi endelevu na himilivu, lakini pia uchumi huo tunaweza kuujenga kiurahisi na kwa ufanisi zaidi iwapo tutatumia ipasavyo teknolojia ya habari na mawasiliano. Mtabaini kuwa tokea kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 8, mbali na jitihada zetu za kuimarisha miundombinu ya barabara, kuboresha huduma za kijamii zikiwemo elimu, afya na maji, pia kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiiangalia sekta ya TEHAMA kama chombo muhimu cha kutuvusha katika kukabiliana na changamoto nyingi za kibiashara, kiuchumi na kijamii.
Tumeanzisha mifumo mbalimbali ya kurahisisha mazingira ya kufanya biashara pamoja na kurahisisha huduma mbalimbali za maisha ya wananchi wa kawaida. Haya yote ni katika kwenda sambamba na maendeleo ya dunia ya sayansi na teknolojia, kwani sisi ni sehemu ya dunia na hatupaswi kuachwa nyuma. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, uzoefu katika nchi nyingine duniani unaonyesha kwamba jumuiya za wafanyabiashara ni taasisi zenye nguvu na ushawishi mkubwa kwa serikali zao. Na hii inatokana na jumuiya hizo kujengwa na wanachama wenye mitazamo chanya miongoni mwao na kati yao na serikali. Taasisi hizi hujengwa na wanachama hai na walio tayari kushiriki kikamilifu katika kufanikisha shughuli za jumuiya zao. Ni matumaini yangu kuwa masuala haya ya msingi yanazingatiwa vyema na wanachama wote wa jumuiya yenu hii. Katika kipindi cha hivi karibuni, nimearifiwa kwamba jumuiya yenu imeanzisha uhusiano na Chambers of Commerce za nchi mbalimbali duniani zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, India, Oman, Marekani, Ufaransa na kwengineko duniani. Na kupongezeni sana kwa hatua hiyo nzuri, lakini ni lazima tuhakikishe uhusiano huo hauishii katika kusaini mikataba peke yake, ila ni kwa kuifanyia kazi mikataba mliosaini. Ni lazima jumuiya yenu ijiwekee mpango mkakati wa kuweza kunufaika na ushirikiano huo, hasa kwa kujifunza uzoefu wa wenzetu katika utekelezaji wa majukumu yao katika nchi zao. Pamoja na hayo, ni vyema jumuiya hii ikaimarisha huduma zake kwa wanachama wake, ikahamasisha ulipaji wa kodi kwa mujibu wa sheria na ikasaidia katika kurasimisha biashara zisizokuwa rasmi hapa Zanzibar. Binafsi ningependa kuiona taasisi yetu hii inashirikiana na jumuiya za wafanyabiashara mliotiliana nao saini makubaliano ya ushirikiano. Mnaandaa misafara ya kuwatoa wafanyabiashara wetu hapa nchini na kuwapeleka katika nchi zao ili kuona fursa za biashara zilizoko huko. Kadhalika muweze kualika na kupokea misafara ya wafanyabiashara kutoka nchi hizo kuja Zanzibar ili nao pia waweze kuona fursa zilizopo hapa na kuitangaza nchi yetu. Sisi kama serikali, milango yetu ipo wazi katika kushirikiana na jumuiya yenu katika kuyatekeleza haya. Nimefurahi kusikia kwamba jumuiya yenu ina uhusiano mzuri na washirika wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi katika kujenga uwezo wa taasisi, kukuza biashara, kuondoa vikwazo vya biashara na kuandaa majukwaa ya majadiliano chanya kati ya serikali na sekta binafsi. Napenda nikupongezeni kwa dhati kwa hatua hiyo ambayo ni muhimu katika kuweka mazingira mazuri ya biashara pamoja na kuwa sehemu ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Katika hili nayashukuru sana mashirika ya kimataifa yakiwemo Trademark Africa, USAID, GIZ, UNDP, IFC, Benki ya Dunia na wengine wote. Kazi nzuri inayofanywa na mashirika haya kwa kushirikiana na taasisi hii ya kitaifa ya wafanyabiashara Zanzibar inaleta tija kubwa sio tu kwa wafanyabiashara lakini pia kwa taifa lote kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nataka niwahakikishie kwamba serikali inaiangalia sekta binafsi kwa mtazamo chanya ya kuwa ni mdau muhimu wa uchumi na maendeleo, tukifahamu kwamba ndio mhimili mkuu wa kujenga uchumi wa nchi. Serikali inaunga mkono jitihada za mabadiliko ya sekta binafsi kwa kuona inaimarika, inaungana na inakuwa na nguvu kubwa zaidi katika kusaidia na kuishauri serikali ipasavyo. Kama mnavyojua, kupitia Baraza la Taifa la Biashara Zanzibar, kwa pamoja tumeazimia kuijenga sekta binafsi ya Zanzibar kupitia uwanachama jumuishi, ambapo kila mfanyabiashara atachangia kwa namna moja ama nyingine katika ujenzi wa taasisi za sekta binafsi. Tayari kazi ya kuandaa sheria inayohusiana na maendeleo ya sekta binafsi inaendelea chini ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ikisimamiwa na Secretariat ya Baraza la Taifa la Biashara. Lakini ningemwomba Mheshimiwa Waziri hapa ajitahidi Kwamba sheria hii ikamilike kufikia mwisho wa mwaka huu, sio mwisho wa kipindi chetu kwa maana mwakani mwishoni. Mwaka huu bado tuna miezi 10 mbele hapa. Hili jambo linaweza likafanyiwa kazi na likakamilika. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, namalizia hotuba yangu kwa kutoa wito kwa wafanyabiashara nyote kufanya biashara zenu kwa misingi ya haki na uadilifu kwa kuzingatia sheria. Tulipe kodi kama inavyostahiki, tukiamini kwamba kodi hizi ndizo zinazosaidia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo ujenzi wa barabara, hospitali, huduma za maji safi na salama, ujenzi wa skuli na ununuzi wa vifaa vya elimu pamoja na utekelezaji wa miradi mingine mbalimbali yenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu na wananchi wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu leo sio kubwa sana. Moja ilikuwa ni kukaribisha ambayo MC na mkurugenzi mtendaji pia ameifanya, lakini kwa sababu maalum na mimi naomba kuchukua fursa hii kukukaribisha rasmi katika mkutano wetu na kukushukuru tena kwa kukuja kwa ajili ya kutufungulia. Mheshimiwa, kwa nafasi ya pekee napenda kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa ambayo umetupa katika kutufungulia mkutano wetu huu. Aidha, nachukua fursa hii pia kuwakaribisha viongozi wote wa taasisi za serikali na sekta binafsi, asasi za kiraia na waandishi wa habari na kuambia karibuni sana katika mkutano wetu. Aidha, nachukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa jumuiya ya ZNCC kwa kushiriki kwa wingi na kutimiza akdi katika mkutano wetu. Asanteni sana. Kauli mbiu ya mkutano wetu wa leo ni kujenga mustakabali endelevu kwa pamoja, matumizi ya kidijitali kama ufunguo wa maendeleo ya uchumi wa buluu. Kauli mbiu inathibitisha utayari wa jumuiya ya wafanyabiashara Zanzibar katika kuhamasisha matumizi ya teknolojia ya kidigitali kwa SMEs za Zanzibar ili kuboresha ufanisi, kupata masoko ya uhakika na kuchochea ubunifu. Aidha, jumuiya inakusudia kujenga mashirikiano ya kukuza ufanisi baina ya wanachama wake ili kujenga uwezo wa pamoja katika kutambua fursa zilizomo kwenye uchumi wa buluu na kuchochea maendeleo ya ukuaji wa kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kueleza shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, kwa serikali ya awamu ya nane, samahani, chini ya uongozi wako mahiri, serikali hii unayoiongoza imekuwa ikionyesha dhamira zake za dhati kwa sekta binafsi na kuitambua kama ni injini muhimu ya ukuaji wa kiuchumi. Tunapongeza juhudi zako katika kuhamasisha uwekezaji wa ndani na wa nje na kwa imani yako isiyoyumba katika uchumi unaoendeshwa na sekta binafsi. Mheshimiwa, katika miaka mitatu kama mwenyekiti nimeshuhudia changamoto nyingi zinazoikabili sekta binafsi. Hata hivyo, licha ya sekta binafsi na sekta za umma kuchukua hatua mbalimbali za kuzitatua changamoto hizo, mara nyingi kila changamoto tunayoitatua, changamoto nyingine mpya huwa inajitokeza. Kwa sababu hii, tunaamini hatuwezi kushindana na changamoto kwani zenyewe ni endelevu. Tumefikia mwafaka wa kuona haja ya kubadilisha mitazamo yetu, badala ya kusubiri changamoto kujitokeza na kuzifanyia ushawishi wa kuzitatua. Sasa tumeona kuna jitihadi, tuchukue jitihadi za kujipanga kuchukua hatua ya awali ili kuhamasisha kuweka mazingira bora ya kufanya biashara. Naomba kuweka msisitizo huu kwa kutumia lugha ya Kiingereza kwa ruhusa yako Mheshimiwa. Hapa nakusudia kusema, rather than simply waiting to react to the challenges As they arise, we must now become more proactive in advocating for a conducive environment. Kwa mustakabali huu tunaweza kufanikiwa kupunguza changamoto nyingi. Mheshimiwa, hapa nataka kidogo niwe mkweli. Wakati ulipoapisha baraza lako la mawaziri mwanzoni kabisa, ulizungumza nia yako ya kuhakikisha kwa sekta binafsi inakuwa, na kama kuna changamoto zozote au tatizo lolote la kipolisi au la kisheria, basi lifanyiwe utaratibu wa kuweza kulitatua. Sasa ukweli wangu ni kwamba kuna tatizo hapa. Aidha tatizo lenyewe ni kwamba sisi sekta binafsi tunakuwa tuko slow, hatuwezi kwenda na spidi yako. Kwa hivyo hatuko proactive. Kwa hivyo katika sababu hiyo ina maana tunashindwa kutatua matatizo ambayo au kujiweka katika misingi ya kuweza kuyatatua matatizo kabla hayajatokea, na wakati nafasi hiyo tayari umeshatupatia kwa kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini utakubaliana na sisi kuwa huu ni wakati mwafaka kwetu sisi kuanza kutoa maarifa yenye ubunifu, innovative knowledge, kwa wanachama wetu ili waanze kuziona changamoto zenye fursa ya kibiashara na kuzifanyia kazi kwa maslahi yao na maendeleo ya sekta binafsi. Tunahitaji kubadilisha misimamo yetu na kuziangalia changamoto upande tofauti, upande ambao utawezesha kutumia fursa za changamoto na kuzigeuza kuwa ni njia za mafanikio. Sio changamoto zote ni vikwazo vya kufanya biashara, nyingine, Mheshimiwa, ni fursa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokusanyika hapa leo, naomba niweke wazi azma yetu ya msingi kwa jumuiya yetu ya kitaifa na wafanyabiashara kuwa ni kuungana kwa pamoja na kujenga mustakabali ambao changamoto hazitochukuliwa tena kuwa ni changamoto au hazitochukuliwa tena kama ni vikwazo vikubwa, bali kama ni njia ya fursa ya kufikia mafanikio. Tukiwa pamoja, tunaweza kujenga sekta binafsi imara, thabiti zaidi, ambayo itaendesha uchumi wetu kuelekea kwenye mafanikio mapya na makubwa zaidi.